Praise the Lord, saints.
Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, praise the Lord.
Amen. This is part 2 of Meditate on Jesus.
Hii ni sehemu ya pili somo letu, tafakari Yesu.
Hallelujah. And as we were at the conclusion of part 1, we were talking about coming from Psalms 1, verse 1 through 6.
Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
And we had read, blessed is the man that walk not in the counsel of the ungodly, or stand in the way of sinners, or sit on the seat of the scornful.
Yes, mstari wa kwanza huo.
So God do not want you
Mungu hataki
to, hallelujah, he said you're blessed because you don't be in the counsel of ungodly people.
unabarikiwa kama wewe hujichanganyi na watu ambao hawamtumaini Mungu, hawamheshimu Mungu.
You don't surround yourself with ungodly people. You don't stand in the way of sinners or sit on the seat of the scornful.
Haukai ukishirikiana na wenye dhambi. Yes.
But you dedicate yourself to me. You're consecrated unto me.
Umejitoa kwa Yesu. Umejiweka wakfu kwa Kristo.
You're walking in holiness. You're walking in my word.
Unatembea katika utakatifu, unatembea katika neno lake.
And God said, I'm going to bless you for it.
Mungu amesema atakubariki.
You're blessed because you're a child of God
Umebarikiwa kwa sababu ni mtoto wa Mungu na si wa shetani.
and not of the devil. And then verse 2, he said, but his delight, that one that don't walk, associate himself with the ungodly and sinners.
Hajihusishi na wenye dhambi. Yaani sio ndio marafiki zako sasa wa karibu.
Our delight as a Christian is in the law of the Lord,
Ongea nao, wabariki, wasaidie, lakini sio ndio unashirikiana nao kwa ushauri.
in the Word of God. Hallelujah. The Word of God is the power of God unto salvation.
Haleluya. Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
We love the Word of God.
Tunapenda neno la Mungu.
Hallelujah. We rejoice when we hear the Word of God.
Tunafurahi tukisikia neno la Mungu.
And spiritually, we get a good meal.
Kiroho tunapata mlo mzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you have to feed the inner man.
Kwa sababu inabidi umlishe mtu wa ndani.
You have to feed the Holy Ghost.
Inabidi umlishe Roho Mtakatifu.
Because you can starve spiritually.
Unaweza ukapata njaa kiroho.
You starve naturally, but you need the bread of life to feed the Holy Ghost.
Unatakiwa mkate wa uzima kumlisha Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. So in doing so, I meditate on God's word.
Kwa kufanya hivyo,
I meditate on Jesus
na nitafakari kwa Yesu, mambo ya Yesu siku na mchana, neno lake.
day and night. Some say all night, all day, the angels watching over me, my Lord, because I got my mind on Jesus.
Kuna mtu ameimba usiku na mchana, malaika wananilinda, kwa maana akili yangu kwa Yesu.
I got my mind on heavenly things.
Yaani akili yangu kwenye mambo ya mbinguni.
If the word of God said, if you be risen with Christ, seek those things which are not below, but above.
Anasema ukiinuliwa na Kristo, tafuta mambo ambayo yako juu ya mbinguni,
Above, where your treasures are,
ambako ndio hazina yako ipo,
where moths can't, insects can't ruin,
ambako yani wale wadudu hawawezi kula,
that men cannot steal from.
watu hawawezi kukuibia.
Oh, hallelujah. We got a mansion.
Yani
Hallelujah.
kuna nyumba nzuri huko mbinguni.
New Jerusalem is our home.
Yerusalemu mpya ni nyumbani kwetu.
We're just strangers and pilgrims wandering through this place.
Yaani sisi ni wasafiri. Kama wewe ni Mkristo, wewe ni msafiri.
This world is not our home.
Dunia hii sio nyumbani kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. The promises of God are sure and amen.
Ahadi za Mungu ni hakika na amina. Yes, God.
Let's continue to meditate on those things which are good, which are lovely.
Tuendelee kutafakari katika mambo haya ambayo ni mema, ambayo yanafurahisha, yanampendeza Mungu.
Hallelujah. Let's meditate on those promises of God,
Tutafakari ahadi za Mungu,
especially the one of eternal life.
hasa za uzima wa milele.
Hallelujah. Let's keep our mind on Jesus.
Haleluya. Tuweke akili yetu kwa Yesu.
I want you to read verse 3, please, from the lesson.
Mstari wa 3 unasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
So that blessed child of God that don't stay, don't hang around the ungodly, that don't stand in the way of sinners, that don't sit on the seat of the scornful, that love the word of God, that keep the word of God in his heart and meditate the word of God in his mind both day and night.
Day and night.
God said he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season, and his leaves also shall not wither.
Itakuwa kama mti pembeni ya maji. Anaweza.
God said you're going to be rooted and grounded in him. The wind come, he gave a parable about a house. Hallelujah.
Alitoa mfano wa ile nyumba
And here one that built his house on some shaky ground.
mwingine akajenga kwenye mchanga, msingi haukuwa imara, upepo ukaja ukapeperusha nyumba ikaanguka,
And the wind blew and blew the house down because it was not Founded upon a rock. But God say he that has his rock on and a firm foundation.
Mungu anasema Ndio ambaye kwenye msingi ulio imara.
The wind come and blow, and his house stay firm.
Upepo unakuja unapeperusha, nyumba yake inakaa imara.
But God said you be like a tree planted by the river, a tree near, hallelujah, a river of water.
Unakuwa kama mti
It has a constant flow of water, maji, to help it live.
unapata maji, inafanya uishi.
For a plant to live, it got to have water.
Huyu mti, mmea uishi, inabidi uwe na maji.
The Lord say that he will be in us, huh? A water springing up unto everlasting life.
Yaani maji yanabubujika uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
You will be like a tree plant. You will be firm.
Utakuwa imara,
You shall not be moved.
hutaweza kusongezwa pembeni, tikiswa.
Hallelujah. No one can speak evil of your good conversation in the Lord.
Hakuna atakayesema ubaya juu ya mema yako kwa ule ukweli unaoongea, maisha unayoishi ya kitakatifu
By the truth that you speak, the life that you live, the holy life that you live, and your meditation with Jesus.
na jinsi unavyotafakari. Yes, haleluya, asante Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. And his leaves, your leaves shall never wither.
Majani yako hayatanyauka.
To something to wither is to go bad, huh? To fade away. But God said you're going to bring forth more fruit.
Mungu anasema utazaa matunda zaidi.
Huh? Yeah, here you have a rose plant, and here it is, the blooms stay on it, and it constantly give you flowers.
Yes, kama una ua lako zuri.
You constantly give it maji, water, huh? You give it its nutrients, huh?
Unalipa nani, fertilizer, unalipa mbolea, linakuwa matunda.
And what does it say? It says thank you because it shows its beauty.
Inakwambia asante, linaonyesha ule uzuri wake,
It shows how healthy it is with its green limbs and so forth.
ile afya yake. Yes.
Well, God said your leaves were upon that tree that you have, that tree that you are part of, your life tree, this tree in his body will never wither of fruit.
Yaani mti wako ule hautanyauka majani.
The fruit, the natural, the spiritual fruit that you do for God is your labor in his vineyard.
Matunda ya kiroho unayotenda kwa Mungu ni ile kazi yako katika Mungu.
Only what you do for God will count.
Ni yale tunayofanya tu kwa ajili ya Mungu ndio yatadumu tukiwa tumeshaondoka duniani.
God said, I have every man's reward in my hand according to his work.
Mungu anasema ana thawabu ya kila mtu kutokana na matendo yake.
Faith as the body without the spirit is dead.
Kama ambavyo mwili bila roho umekufa,
Faith without works is dead also.
imani bila matendo imekufa pia.
That's the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
Praise God.
Asante Yesu.
So if you don't have any works, let's get busy.
Kama una kazi za Mungu, changamka,
Hallelujah. Because God called each and every one of us.
chakarika kwa ajili ya Yesu. Kila mtu ataitwa, kamtuma kila mmoja wetu, kampa kazi,
He commissioned each and every one of us to be a witness,
kamwita kuwa shahidi, kuwa mtumishi, kuhudumu.
to be a servant, to minister. Amen.
Amina,
To preach the gospel to every creature throughout the whole world. He said, you.
kutoa ahadi kwa kila mmoja.
We call the bishop, we call the elder, we call a whole bunch of people pastor.
Tunaitwa majina mbalimbali
Huh? We call, because we see them as the preacher, but God said, you, my disciple, you, my child, go out and preach this gospel to every creature.
kutokana na wajibu. Wewe, hata wewe mfuasi wa Kristo, wewe mwanangu, nenda kahubiri. Usiseme wewe sio mchungaji tuwezi kuhubiri. Hapana, hubiri.
Amen.
Amen.
I want you to read, but I want to talk about for a moment before we go to verse 4. In heaven, there's a tree that bears 12 fruit.
Mbinguni kuna mti una matunda 12 inawakilisha mataifa
12 different fruit that represent the nation. And the leaves that God said that won't wither on us, on that tree, it represents the healing of the nations.
na majani yake yasiyonyauka kwetu, ambayo tunaona kwenye huo mti inawakilisha uponyaji wa mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to verse 4.
Yes. Mstari wa 4 unasema, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
The ungodly, or not so, but like the chaff that the wind drive away.
Wasio haki. Makapi.
You know, you look on the corn, it looked like hay
Ukiangalia mfano mahindi inafanana, yani kikauka.
we that you peel back. It's not good for anything. You can feed it to the cattle.
Yani yale makapi yani tunatoa kwenye mahindi tunamenya.
You know, they could graze on that. But what's under it is the corn, the good stuff.
Kilichopo ndani ni mahindi yenyewe sasa.
Huh? But the chaff is something, you know, it's something that the chaff is the husk of the corn,
Makapi cha kutupwa. Yani ile ganda la nani
or seed, or the seed separated by Whining or threshing. Hallelujah.
Hallelujah.
Finely cut straw or hay used to feed cattle. And so that is not really good for anything except for to maybe feed to the cattle.
Yaani hakifai kwa kazi yoyote, labda unawapa wanyama.
But we can't consume it.
Hatuwezi wanadamu kula makapi.
Huh? So in the word here, it says the ungodly or not so, but if it say I like the chaff or like the chaff that the wind drive away.
Katika neno la Mungu.
You know, trouble don't last always.
Yaani shida haiishi muda wote.
And the wicked, they're going to perish. But for that which a man sow, he's going to reap.
Wenye sio na haki watapotea. So kila mtu anachopanda ndicho atakachovuna.
The Lord, servant came to the Lord, and he said, in reference to, you know, the grain, the wheat, and the chaff being mixed with it.
Yes.
And the servant wanted to know in the parable, he said, well, you want me to throw it away? He said, no. He said, I'll separate the wheat from the tares.
Atatenganisha.
The wheat will go into my garner, will be into my storage.
Yaani ngano atatenganisha, ataweka, ataitunza kwenye ghala.
The wheat, which is the saints, will be, I will gather them from the four winds of the earth, and I will, hallelujah, I will rapture them.
Atakusanyika kutoka pande mbalimbali za ulimwengu.
Heaven is their home.
Nyumbani, mbinguni, nyumbani kwao.
But the chaff I will burn with unquenchable fire.
Makapi alisema atayachoma kwa moto usiomalizika, usiozimika.
They're hell-bound. That's why it's important to be born again of the water and of the Spirit to enter or to see the kingdom of God.
Itaenda jehanamu. Ndio maana ni muhimu kuokolewa kwa maji na Roho kuingia ufalme wa mbinguni.
If that is not first, you need to prioritize that, your soul, and making heaven your home, being born again of the water and of the Spirit.
Kama sio kwanza, weka hiyo kipaumbele ili roho yako isipotee.
You need to put that first on your list.
Weka kwanza kwenye listi yako.
Out of everything that you do from day to day, out of everything that you prioritize,
Katika yote unayofanya kila siku, yote unayoweka kipaumbele, weke Mungu kwanza.
you put God first. You put salvation first
Weka wokovu kwanza,
and save yourself.
uweze kuokoka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want you to read verse 5, please.
5 inasema, kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous.
Right.
You're not going to make heaven.
Yaani hutaweza kufika mbinguni.
Isaiah 35:8.
Isaya 35 mstari wa 8.
You're not only the righteous are going to see God.
Mwenye haki tu ndio ataona mbingu.
No flesh is going to enter into heaven.
Mwili hautaingia mbinguni, kwenye nani mbinguni.
Flesh is an enmity to God.
Mwili, yani mwili huu ni adui.
Doing things of the flesh is an enemy of God.
Kufanya mambo kimwili ni adui kwa Mungu.
That's how the devil operates. He operates in the flesh. He gets to you through your flesh.
Ndio maana shetani anatuingia kupitia mwili.
But we're to walk in the spirit that we don't fulfill the lust of the flesh.
Ina tutembee katika mwili tusitimize haja za tutembee katika roho tusitimize haja za mwili.
And walking in the spirit, God has given us power over the flesh.
Katika kutembea katika roho, Mungu anatupa nguvu dhidi ya mwili.
If you read, hallelujah, in Romans, the 7th chapter, it talks about a war between the flesh and the spirit.
Warumi 7 inatuambia kuna vita kati ya roho na mwili.
But through prayer and supplication and fasting,
Kupitia maombi na maombezi na kufunga,
and you consecrating yourself unto the Lord.
unajiweka wakfu mbele za Bwana.
For it is written,
Maana imeandikwa,
hear, O Israel, to love the Lord thy God.
sikiliza wa Israeli,
No, the Lord God is one.
mpende Mungu Bwana. Mungu Bwana ni mmoja.
And to love the Lord thy God with all your heart, all your mind, all your soul, and all your strength.
Mpende Mungu Bwana Mungu wako kwa moyo wote, akili yako, roho yako na nguvu yako.
This is the first great commandment.
Ndio hiyo amri ya kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
And the second is to love thy neighbor as thyself.
Penda jirani yako kama wewe mwenyewe.
That's why when we go to God, we're not only praying for what we want or what we need
Tunapoenda kwa Mungu hatuombi tunachohitaji peke yake.
in our consecration unto God, but we're praying for the souls of others.
Tunapojiweka wakfu mbele za Mungu, tunaombea na roho za wengine, matatizo ya wengine wanaoonewa,
We're praying for those that are being oppressed, those that are going through different type of tribulations,
wanapitia majaribu mbalimbali, magumu mbalimbali,
those that are going through hunger and different pains in the world.
wanapitia njaa na shida mbalimbali duniani.
We're praying for loved ones near and far.
Tunaombea watu wapendwa nao, watu tunawapenda kila mahali, viongozi.
We're praying for the leadership of our countries, of our nations.
We're praying for all men that we could be at peace with them.
Tunaombea watu wote, tuwe na amani na wote wao, watu wote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But the ungodly, those that commit sin, shall not stand in his sight.
Amani, wasiokuwa na Mungu, wasio wa haki, wanaotenda dhambi hawatakaa mbele zake, hasa waongo.
Especially a liar. A liar will not tarry in God's sight.
Muongo hataweza kuishi mbele za Mungu.
Amen.
Amen.
Because why? He commands us to be ye holy, for he is holy.
Ametuamuru tuwe watakatifu,
And ye shall be my people, and I shall be your God, saith the Lord.
tutakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wetu, asema Bwana.
Read number 6, please.
Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia wasio haki itapotea.
For the Lord knows the ways of the righteous, but the way of the ungodly shall perish.
Yes.
God knows, when the songwriter said, Jesus knows all about our troubles.
Yesu anajua shida zetu zote,
He will guide us while the day is long.
atatuongoza.
There's not a friend like the lowly Jesus.
Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna hata mmoja.
No, not one, no, not one.
Huo ni wimbo tunaimbaga kanisani.
God knows.
Mungu anajua, Mungu anajali.
God cares. He said, cast all your cares upon me, for I care for you.
Haleluya. Niwekee yote anayotatizo, manake anawatatiza, manake ninawajali.
Praise the Lord.
Haleluya.
But the ungodly shall perish.
Wasio na haki watapotea.
And anything that's of sin is of the devil and is ungodly.
Chochote ambacho ni cha dhambi ni cha shetani.
I can give many examples right now, but you know what?
Naweza kutoa mifano mingi,
You need to open your Bible, and you need to open your concordance, and you need to study to show thyself approved.
lakini fungua Biblia, soma kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya roho yako. Soma, sikiliza neno la Mungu, soma.
You need to sharpen your swords for the battle.
Hizi ni siku za mwisho. Yaani weka imara upanga wako kwa ajili ya vita vya kiroho.
You need a sharp knife, for the word of God is sharp,
Neno la Mungu ni kama upanga, lina nguvu.
mighty, powerful than any two-edged, as a two-edged sword.
Upanga ukatao kuwili,
It can cut to the very marrow of the bone.
inatenganisha mpaka mfupa na nyama, inatenganisha chema na mabaya.
And it's a designer of what is good and what is bad. Hallelujah.
Haleluya.
You can't fight the devil with no gun,
Huwezi kupambana na shetani kutumia bunduki, eti mkuki, eti upanga.
a spear, a machete. You need the word of God.
Unahitaji neno la Mungu.
For he feared the word of God and trembled.
Anaogopa neno la Mungu na anatetemeka.
Hallelujah.
Haleluya.
And God give you authority over the devil.
Mungu amekupa mamlaka juu ya shetani.
You speak the word of God in the name of Jesus with power,
Zungumza neno la Mungu kwa jina la Yesu kwa mamlaka, atakikimbia.
and he's going to flee. He may be for a season.
Atakukang'ang'ania kwa muda, atarudi baadaye, atakuacha, atarudi, ujue hakati tamaa.
He may come back. But guess what? You got the word of God to protect you.
Una neno la Mungu kukulinda.
You got the word of God to lead you and guide you in all truth.
Una neno la Mungu kukulinda katika
You have the word of God to, hallelujah, to help somebody get saved.
kumsaidia mtu mwingine aokolewe.
Praise the Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah. Nothing but the righteous shall see God. A person, it said of a person or conduct. To be righteous is to be moral, to be upright, to be justified, to be good.
Kuwa mwenye haki ni kuwa mwenye tabia njema, kuwa una mambo yako yamenyooka, uko imara, unapenda haki, kuwa mwema.
Everybody know what good is.
Kila mtu anajua nini chema.
To be found worthy, to be called a Christian, to be Christ-like.
Ukuta umestahili kuitwa Mkristo, kuwa kama Mkristo.
Hallelujah. I want to be like Jesus.
Haleluya. Nataka kuwa kama Yesu,
Hallelujah. Meek and humble.
mnyenyekevu.
I want to be like Jesus. I want to serve the people.
Nataka kuwa kama Yesu.
I want to be like Jesus. I want to love all people.
Nataka kuwapenda watu wote.
I want to be like Jesus. I want to stand against sin.
Simama dhidi ya dhambi.
I want to be like Jesus. I want to stand for holiness.
Simamia utakatifu.
Hallelujah. I want to be found worthy that when he come back and rapture his church, that I can see him face to face and I can hear, well done, thy good and faithful servant.
Akirudi atamuona uso kwa uso. Atasema umefanya kazi njema, mtumishi wangu.
I gave you charge over a few things.
Amekabidhiwa vitu vichache, njoo katika pumziko, njoo katika furaha ya Bwana.
Come and enter into my rest. Come and enter into the joy of your Lord. Hallelujah.
Haleluya.
I ain't going to shout. I ain't going to jump, but I'm going to get on my knees and I'm going to say, thank you, Jesus.
Amina.
I'm going to worship him.
Amina. Nitamwabudu, nitafurahi, nitasherehekea.
Around the throne, they cry, holy, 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 and worship God.
Haleluya. Ikiwa kiti cha enzi wanasema mtakatifu, mtakatifu, wakimwabudu maelfu na maelfu na mamilioni mpaka Mungu anajeshi.
Thousands and thousands of thousands and tens of thousands. God got an army. It's not limited to 144,000.
Hawajaitwa tu 144,000.
As the stars, hallelujah, in the sky, and the sand on the seashore.
Kama nyota zilizoko mbinguni angani na ni mchanga baharini.
God people are innumerable.
Watu wa Mungu ni wengi sana, asema Bwana.
Thus says the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
I thank God for the truth. I rejoice in the truth.
Anashukuria Mungu, amshukuru Mungu kwa ajili ya ukweli yake.
Apostle Paul and the apostle say we rejoice that you walk in truth. You love the truth.
Tunapenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Because a preacher man need to be fed too.
Anasema hata sisi watumishi tunahitaji na sisi.
Before I give it to you, he gave it to me, and I'm rejoicing in it.
Anafurahia sababu hata hii hiki chakula amekila.
It's a beautiful thing to be a servant of the Lord.
Ni kitu kizuri kuwa mtumishi wa Mungu,
To have your mind on Jesus, that where God can use you.
kwamba Mungu anaweza kukutumia.
That you can speak as an oracle of God, that you can speak the revelation of God.
Utaongea kweli ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That you can bring forth a new praise. That you can bring forth, hallelujah, a new word. Some of this word you might have heard 1,000 times, but it's being brought a different way.
Unaona neno hili ulisikia mara nyingi, lakini limeletwa njia tofauti.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus. You can eat chicken fried. You can eat chicken baked.
Unaweza kula kuku imekaangwa,
You can eat it grilled.
imebanikwa.
You can boil it.
Unaweza ukaichemsha.
Huh? You can get a different taste and texture to it.
Unaweza mapishi mbalimbali.
You just got to add a little seasoning.
Unaweka tu viungo kidogo.
Huh? When you bring the seasoning, you got the flavor.
Unapata nani, yani ladha inakuwa nzuri zaidi.
God want to make sure you have a good meal.
Mungu anataka uwe na mlo mwema,
God just want to make sure that you're full. He want to make sure and that nothing get wasted.
kwamba hakuna kitakachopotea.
Even the very fragments. He said, when he fed the multitude, he told them they took up 12 baskets on one occasion.
Utakapolisha wengi wale.
I think another occasion they took up 7 or 8. Hallelujah. He said, let nothing go to waste.
Hallelujah. Usiruhusu chochote kikapotea.
Praise the Lord. Hallelujah. So, there are examples, hallelujah, that it is, you look at Jonah.
Ukiona Jona
He's in the whale's belly.
aliyeenda kwenye tumbo la samaki,
He thought he was in, he felt that he was in hell.
alidhania yuko jehanamu, lakini akili yake ilikuwa kwa Yesu.
But he got his mind on Jesus. And he began to pray to the Lord.
Akaanza kumwitia Mungu.
And God gave him, hallelujah, some mercy by having that fish spit him up on the seashore.
Mungu akamtupa.
Now go do what I tell you to do.
Nenda fanya nilichokutuma sasa.
See, we got to be obedient.
Inabidi kuwa watii.
Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu,
And disobedience is worse than witchcraft.
na kutokutii ni mbaya kuliko roho, sababu watu wachawi.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember the prodigal son. He asked for his father all his wealth, all his money. And he went abroad and he went and spent all his money, ended up poor and ended up, hallelujah, eating pig's food. And he came, the word of God said he came to himself.
Kumbuka yule mwana mpotevu
In my father's house there's servants, and in my father's house there's food.
alijisahau. Yeah.
I have a home there. I don't have to be here.
Yes.
He got his mind on what was right.
Amen.
He got his mind on the Lord.
On the Lord.
He got his mind. The Lord gave a parable, but the Father is Christ.
Yes, yes he is. Hallelujah.
And we being sons, and him being a son, what he had sinned before God, he made right by getting his mind and meditating on God and taking it to God in prayer and knowing that in the house of God, he had deliverance.
Amen.
He had healing.
Alienda kwa Yesu akijua kuna ushindi, kwamba atasamehewa.
There would be forgiveness. And he hoped, we talked about the hope of the grace of God that will come, the hope of things getting better.
Alikuwa na tumaini, tumaini, tumaini.
He hoped that when he went home that he would be received, not knowing.
Mambo yatakuwa mema, yatatende mambo, kwamba atapokelewa. Alirudi yule mwana mpotevu akitumaini atapokelewa.
And look at his father as being Christ.
Aligeuka wa nani yake,
And when he said, Father, I've sinned before you.
Baba, nimekutendea dhambi, nihurumie.
Have mercy on me. I sinned before you and God. Would you take me back? He kissed his son.
Yaani akamkumbatia yule mtoto, akambusu, akambariki, akampa nguo mpya, akatengenezea sherehe, akampa pete.
He blessed him. He put clothes on him. He put a ring on him. He prepared a feast for him. He rejoiced because he said, my son was once lost, but now he's found.
Na alifurahi kwamba mwanangu alikuwa amepotea, sasa amerudi.
But blind, but now see.
Kipofu lakini sasa anaona.
And the other son that worked there and was faithful and so on, he said, you ain't prepared no party for me. I've been working here all along. He went and spent all his money. He said, son, all that I have is yours.
Mwanangu, yote nilionayo ni yako,
He said, I didn't forget you, but your brother, he was once lost, but now found.
sikusahau. Kaka yako Akamwambia yule aliyelalamika, yule mwingine aliyekuwa pale,
Blind, he couldn't see his sin.
alikuwa kipofu huyu aliyepotea, alikuwa haoni dhambi aliyofanya.
He couldn't see what he was doing was wrong. But now he see, because he got his mind.
Sasa anaona akili yake, anatafakari kuhusu Yesu, mambo ya
He's meditating on Jesus. He got his mind. God is in his mind.
Mungu yupo kwenye akili zake sasa,
And he knowing being with God, he's in a heavenly place.
na anajua yuko sehemu njema, yuko salama.
He's safe. Not being a stranger in a strange land.
Sio mpotevu, yani kwenye nchi, sehemu ambayo imepotea.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's what God does when he changes our heart.
Ndicho Mungu anachofanya, kubadilisha moyo,
That's what God does when he changes us. Hallelujah. Being born again.
kubariki, kuokolewa tena, kuzaliwa mara ya pili.
And so, yeah, here it is, Paul and Silas in the prison.
Paulo na Silas kule gerezani.
They threw them in the prison and they made their feet fast, quick in the stocks. They didn't waste no time. And it's times that you get tied down with worry, with pain in your body,
Kuna wakati unakuwa umelemewa, wasiwasi, maumivu mwilini,
with various things that may, challenges that may come your way from day to day.
changamoto mbalimbali zinazokuja kwako usiku na mchana.
But if you can just meditate on Jesus.
Ukiweza kutafakari kuhusu Yesu.
Lord, I love you. Lord, you're a good God.
Mungu tunakupenda, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu
Lord, you're an awesome God. Lord, hallelujah, you've been so good to me.
umekuwa mwema kwangu, nakubariki.
I bless you, Lord. I have this song, Lord, I want to sing to you.
Kuna wimbo huu nataka kuimbia, niimbieni wimbo mpya, nakubariki na wimbo huu.
Hallelujah. He said, sing to me a new song. Oh, Lord, I want to bless you with this song. Lord, I pray that this sacrifice is well pleasing in your sight. Lord, I'm going to walk more upright before you.
Haleluya,
I'm going to try to do more. I'm going to witness more, God.
amina.
I'm going to do it. I'm going to be a doer, not just a hearer, but a doer, God.
Dua.
If you can just do that and lay on your bed, Psalms 4:4, to be on your bed of awe and wonder before God.
Zaburi 4:4. Amen. Haleluya. Ukimshangaa Mungu, ukimtafakari Mungu, peleka kwa Mungu kwa maombi.
Hallelujah. Take it to the Lord in prayer. The Lord said men should always pray and not faint.
Mungu amesema tuombe muda wote, tusichoke, tusichoke.
Amen.
Amen.
And in the upper room in the second chapter of Acts,
Matendo ya Mitume 2.
120 saints.
Haleluya. Wale watumishi watakatifu 122 ishirini.
Even Mary was up there too.
Hata Mary alikuwepo.
And it was on one accord, the Bible says.
Walikuwa na nia moja.
And the Holy Ghost came as a fire
Roho Mtakatifu akashuka akawaangukia wote, wakanena lugha
and fell on all of them. And they all spoke in tongues as the Spirit gave utterance.
kama Roho alipowapa.
Utterance means for a sign that they have the Holy Spirit of God.
Ni dalili wana Roho Mtakatifu wa Mungu, wanaonena lugha.
They spoke in tongues. The witness of that was the people outside that heard them speaking their languages. Hallelujah.
Haleluya.
When God makes things new, He's going to give you a heavenly tongue.
Mungu atakupa ndimi nyingine, lugha nyingine,
You're going to speak in tongues. But you got to believe God for His word, that He's going to make all things new.
lakini inabidi uamini kwamba atafanya yote, atakuwa mapya.
Nobody but God can do it.
Ni Mungu pekee ndo anaweza kufanya.
So don't deny or don't doubt God
Usiwe na wasiwasi, usiwe na kukosa imani na Mungu
for the water baptism,
kwa ajili ya ubatizo wa maji, kuondolewa dhambi,
for the remission of sin, the taking away of sin, to be able to walk in the newness of life,
kutembea katika yani upya,
the receiving of His Spirit, speaking in tongues.
kupokea Roho wake, kunena kwa lugha.
Don't deny or don't doubt God,
Usikose imani na yote,
because to doubt is sin too.
kwa sababu kukosa imani ni dhambi.
To doubt is unbelief.
Kuwa na shaka ni dhambi.
And that can hinder your blessing. You put your blessing on a shelf.
Itakucheleweshea baraka zako, utaweka baraka zako kwenye shelf.
Let us believe and hope for that God will do all that He said He's going to do concerning you.
Tuamini, tutumaini kama Mungu atafanya yote aliyosema kuhusu wewe. Haleluya.
Believe God for it. He said, believe it as though you already receive it, and it shall be done.
Muamini kama vile umeshapokea na kitatendeka.
That is the word of the Lord.
Hilo ni neno la Mungu.
But a lot of people don't do that.
Wengi wafanyi hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
So the songwriter said, I woke up this morning with my mind stayed on Jesus.
Kuna wimbo unasema, nimeamka asubuhi ya leo akili yangu kwa Yesu, nikiimba na kuomba, akili yangu kwa Yesu.
Singing and praying with my mind stayed on Jesus. Ain't no harm. There's no harm to keep your mind stayed on Jesus.
Hakuna madhara yoyote kufanya ukiwa kwa Kristo.
Hallelujah. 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 Saints, hallelujah.
Watakatifu,
Let us keep our minds on Jesus.
tuweke ufahamu wetu kwa Yesu,
Stay in awe, hallelujah, of his wonder.
kimshangaa maajabu yake,
And not sin before God.
Na tusitende dhambi mbele zake.
Commune with your heart, your own heart, upon your bed and be still.
Ongea naye moyoni mwako, ukiwa kitandani mwako ukitulia, ukiwa umelala usiku.
Psalms 4:4.
Zaburi 4:4.
Thou wilt keep him in perfect peace whose mind is stayed on thee, because he trusts in thee.
Utamweka. Haleluya, haleluya,
Isaiah 26:3.
amina. Zaburi 4:4.
Amen.
Muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia.
Okay, our lesson today is concluded.
Neno la mwisho limeishia, neno la leo limeishia hapo.
Meditate on Jesus.
Tafakari juu ya Yesu.
Let us not do it just in word, but in deed.
Tusifanye tu katika maneno bali kwa matendo, na Mungu atakubariki.
And God will bless you. Amen. Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord bless you and keep you.
Mungu akubariki na akutunze.
Hallelujah. May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
Neema ya Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi sasa na hata milele, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name we pray with thanksgiving. Amen.
Amen. Thank you. Hallelujah. Yes, God.